Bwana Yesu apewe sifa. Nina furaha tena kukutana na wewe. Tumekuwa na mfululizo wa masomo kuhusiana na maombi. Tunazungumza ama tunajifunza siri zilizojificha katika maombi. Tumezungumza mambo mengi, maombi yanahitaji imani, na leo tutakuwa na vipengele vingine. Tutaangalia faida za maombi, lakini nataka nikwambie kwamba ukiwa mtu wa maombi utamjua Mungu. Sasa tutaangalia leo kwenye mazingira hayo, lakini natamani ufahamu ya kwamba maombi si tu kanuni ya kidini, bali maombi ni kiunganishi cha kiroho kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini pia ufahamu, bila maombi roho ya mtu inadumaa. Wewe ukiwa Mkristo ambaye hauombi unadumaa kiroho. Lakini maombi au mtu wa maombi anapevuka na anakuwa katika imani. Mtu wa maombi huwa rafiki wa Mungu, atashinda majaribu, ataona miujiza na anaweza kubeba utukufu wa Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu maombi yanamfanya yeye kuwa rafiki wa Mungu na maombi yanamfanya kuwa karibu na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Hii inamaanisha maisha yetu tunapaswa kuomba, au maisha yetu yamemezwa na maombi. Sasa tuangalie faida na umuhimu wa maombi kwa Mkristo. Maombi ni njia ya kumjua Mungu kwa undani. Ukiwa mtu wa maombi utamfahamu Mungu kwa undani, utajua mambo mengi, utajua uweza na nguvu zilizoko kupitia jina la Yesu Kristo ama kupitia kwa Mungu wetu. Kuna mifano mingi kwenye Biblia ambayo naweza kusomea, lakini unaweza kusoma kitabu kile cha Kutoka 33 mstari 18. Musa hakutosheka tu na miujiza ya kupasua bahari ya Shamu, kutupa fimbo inageuka kuwa nyoka, lakini Musa alitamani auone utukufu wa Mungu. Soma Kutoka 33:18 inaonyesha kwamba Musa anataka kuona utukufu wa Mungu, anasema unionyeshe utukufu wako. Musa hakuridhika tu na kuona miujiza inayofanyika, alitaka kumjua Mungu kwa undani zaidi. Akamwambia Mungu, natamani nikuone. Wewe ukiwa mtu wa maombi unaweza kuwa na nguvu ya ujasiri na kuzungumza na Mungu na kutaka kuona vile vitu ambavyo unataka kuviona kwenye maisha yako. Lakini pia kusoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, Samueli alijifunza sauti ya Mungu akiwa kijana hekaluni. Ukiwa mtu wa maombi unamjua Mungu si tu kwa habari tu, bali kwa uzoefu wako binafsi. Ukisikia sauti unajua hii ni sauti ya Mungu ama hii sio sauti ya Mungu, kwa sababu wewe unamjua Mungu, anakuwa rafiki yako, wewe unakuwa sehemu ya maisha. Yaani wewe maisha yako yote yanakuwa ni kwa Mungu. Chochote ambacho utakisikia unamshirikisha Mungu, ama unaweza kumuuliza Mungu na ukapata majibu ya maisha yako. Lakini pia ufahamu maombi yanaimarisha uhusiano wako sasa na Mungu. Uhusiano wowote unahitaji mazungumzo ya mara kwa mara. Tunafahamu ili muwe na mahusiano bora ni lazima yawe na mawasiliano. Kwa unapokuwa na mawasiliano na Mungu, urafiki wako na Mungu unajengwa kudumu kupitia maombi ya kila siku. Ukisoma kitabu cha Mithali 10 na ukisoma Mithali 8:17 inasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Haya ni maneno ya Mungu yanaeleza. Mungu anazungumza hapa, anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa maombi yanaimarisha uhusiano wako na Mungu, kwa sababu kila unapoomba unakuwa karibu na Mungu na unazungumza na Mungu. Kwenye Biblia kuna mifano ya watu wengi pia. Unaweza kusoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24 kwa habari ya Henoko unaweza kuona. Lakini pia unaweza kusoma kitabu cha Yakobo. Unaweza kusoma kitabu cha Mwanzo 32 24 30 pale kuhusiana na Yakobo. Yakobo alipojutia maisha yake ya zamani akakutana na Mungu usiku mzima katika maombi. Alipigana na malaika na kutaka akasema sikuachii mpaka umenibariki. Hapa akaitwa jina jipya Israel. Maombi yanabadilisha tu si tu jina, bali urafiki wako na Mungu unakuwa ni wa kudumu. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi 63:1, kwa habari ya Daudi anasema, E Mungu, wewe ndiwe Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Maombi ni kitu cha msingi kwenye maisha yako. Maombi yanakupa nguvu ya kushinda majaribu. Unapokuwa muombaji unapata nguvu ya kushinda majaribu. Unapokutana na mambo hauchanganyikiwi, haupati wasiwasi, kwa sababu imani yako umeielekeza kwa Mungu ambaye anaweza na anakusikia. Yesu aliomba katika mlima kabla ya kukamatwa na Kusoma kitabu kile cha Luka 22:41 mpaka 43. Lakini pia Danieli aliendelea kuomba hata alipokatazwa, akatupwa kwenye shimo lile la simba. Ukisoma Danieli sura ya 2, sura ya 6 mstari wa 22. Maombi yanakufanya ushinde majaribu kwa neema ya Mungu. Hata unapoona hili jaribu ni zito au hili jambo ni zito, ukiweka imani yako kwa Mungu ushindi unapatikana. Kwa maombi yanakufanya wewe kuyashinda majaribu. Danieli anaona kabisa hapa kuna hatari, lakini kwa sababu anamwamini Mungu na yeye ni mtu wa maombi, anashinda kile ambacho alikuwa anakutana nacho. Kwa nataka nikusisitize mtu wa Mungu, kuwa mtu wa maombi. Unapomwomba Mungu utaona ushindi katikati ya maisha yako, kwa sababu maombi yatakufanya ushinde vita ya dunia. Maombi yanakuletea siri za ufunuo. Ukiwa mtu wa maombi utaonyeshwa mambo mengi na utaona, utajua. Danieli alipata siri ya ndoto ya Nebukadreza kupitia maombi. Ukisoma Danieli sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 19 pale. Abrahamu aliambiwa siri ya Sodoma na Gomora kwa sababu alikuwa rafiki wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 17. Lakini pia Elisha alifichuliwa mipango ya adui kupitia maombi. Ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 12. Maombi yanakuletea siri na ufunuo. Unapokuwa mtu wa maombi, Mungu anaweza kukuonyesha mambo hata kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya familia yako, hata kwa ajili ya dunia. Ukaonyeshwa, ukajua. Unaweza ukawa ukatoa unabii, ukazungumza kwamba Mungu amenionyesha hivi. Ni kwa sababu gani? Wewe ni mtu wa maombi, umekaa umejimimina mbele za Mungu. Mungu anaweza kukwambia jambo kwa habari ya kitu fulani. Mungu anaweza kukwambia jambo kuhusiana na maisha ya mtu, ukamwambia, ama ukaelekezwa jambo kwa mtu, ama ukaelekezwa jambo kwa kanisa. Haya mambo yanatokea wewe ukiwa mtu wa maombi. Lakini pia ufahamu, maombi yanaanzisha amani na furaha. Hana alipoomba kwa uchungu akaacha kulia, moyo wake ukatulia. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza 8, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wafilipi 4:6-7 inasema hivi, amani ya Mungu ipitayo akili zote hutuliza mioyo yetu kupitia maombi. Ukiwa mtu wa maombi utaishi kwa furaha na amani. Hata kama unapata changamoto kwenye maisha yako, unaona wema wa Mungu unakufunika, unakuwa mtu wa furaha na amani. Hata kama una majaribu, lakini moyo wako umeshibishwa neema. Ni vizuri sana wewe kuwa mtu wa maombi, itakusaidia katika maisha yako. Lakini pia ufahamu, maombi yanaleta ukombozi na ushindi. Ukiwa mtu wa maombi utaona ushindi katikati ya maisha yako. Kanisa la kwanza walipoomba, Petro akafunguliwa kutoka gerezani, kusoma kitabu kile cha Matendo sura ya 12:5 mpaka 7 pale. Hii ni aina ya ushindi inayoonekana katikati ya maombi. Lakini pia Yoshua akaomba jua lisishuke na Mungu akasikia, kusoma kitabu kile cha Yoshua 10:12, 14. Eliya akaomba mvua isinyeshe, haikunyesha, akaomba tena mvua ikanyesha, kusoma kitabu cha Yakobo 5:17, 18. Haya ama hizi ni faida za wewe kuwa mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi utaona ushindi na ukombozi katikati ya maisha yako. Lakini pia maombi yanaleta ukaribu na utukufu wa Mungu. Musa akatamani, so Musa uso wake ukang'aa kwa sababu alikaa mbele za Mungu kwa maombi. Kusoma kitabu kile cha Kutoka 34 mstari wa 29. Yesu alipobadilisha sura mlimani, alipokuwa akiomba, mavazi yake yakawa meupe sana, uso wake ukang'aa. Kusoma kitabu kile cha Luka sura ya 9 28 na 29 pale. Wakati nataka kumalizia, nitakupa vipengele kama vitatu tu kwa haraka haraka, tukipata nafasi wakati mwingine tutaviendelea. Lakini pia ufahamu kwamba maombi yanabadilisha mipango ya adui. Nehemia alipokumbwa na vitisho vya Sanbalati na Tobia, akaomba na mpango wao ukashindwa. Kusoma kitabu kile cha Nehemia sura ya 9 sura ya 4 mstari wa 9. Maombi yanabadilisha mipango ya adui. Hezekia alipoambiwa atakufa akaomba Mungu, Mungu akamwongezea miaka 15 ya maisha yake. Kusoma kitabu cha Isaya 38:1 mpaka 5. Lakini maombi yanafanya mwanadamu kuwa na mamlaka ya rohoni. Eliya mtu wa tabia kama sisi aliomba na maombi yake yakabadilisha anga ya taifa lote. Kusoma kitabu cha Yakobo 17:18 inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama sisi, akaomba Mungu mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Kwa hiyo hizi ni faida za wewe kuwa mtu wa maombi. Mitume walipoomba ardhi ikatikisika, Na Roho akashuka akawajaza watu. Kusoma kitabu kile cha Matendo sura ya 4:31. Maombi yanafanya mwanadamu kuwa na mamlaka rohoni, lakini pia maombi yanafungua milango ya neema na baraka. Ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4:9 mpaka 11, Biblia inasema Yabesi aliomba, "E Mungu unibariki kweli kweli na kunizidishia mipaka yangu." Kornelio alikuwa mtu wa maombi na sadaka mbele ya malaika. Mungu akamwambia maombi yako na sadaka zako zimepanda mbele za Mungu kwa ukumbusho. Kusoma kitabu kile cha Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale. Kuna habari pia mwanamke Mshunemi alitendewa muujiza, alipata baraka hizi. Kwa maombi yanafungua milango ya baraka na neema. Lakini pia maombi haya, ukiwa mtu wa maombi utajua uwezo na nguvu za Mungu. Ukiwa mtu wa maombi utaona na utajua uwezo na nguvu za Mungu. Utafahamu vitu vingi. Eliya akaomba moto ushuke. Musa alipokuwa mlimani akamwomba Mungu, Mungu akashuka akamwonyesha mambo mengi sana. Faida za maombi ziko nyingi sana. Unapokuwa mtu wa maombi utaona mambo makubwa katikati ya maisha yako. Mimi nataka nikusihi mtu wa Mungu, penda kuwa na sehemu yako, penda kuwa mtu wa maombi. Usipende sana kuombewa, jifunze wewe mwenyewe kumwomba Mungu. Unapoomba Mungu unakuwa karibu na Mungu, utaona matendo makubwa katikati ya maisha yako. Jitahidi sana muombe Mungu, Roho Mtakatifu akusaidie uwe mtu wa maombi. Unapokuwa mtu wa maombi utaona faida nyingi sana kwenye maisha yako. Utajenga mahusiano yako mazuri na Mungu, utaona baraka na miujiza, utakuwa na mamlaka na mambo mengine mengi. Hizo ndizo faida za maombi. Wakati ujao tutapata nafasi ya kujifunza kitu kingine tena, lakini kwa sasa nataka nikwambie tu mtu wa Mungu, endelea kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie, ahuishe hali ya maombi kwenye maisha yako. Utaona matendo makubwa ya Mungu kwenye maisha yako, utaziona nguvu za Mungu, utauona uwezo wa Mungu, utakuwa na shuhuda nyingi sana, na utaona Mungu akifanya mambo makubwa katikati ya maisha yako. Nikusihi kuwa mtu wa maombi na endelea kumwomba Mungu. Mungu akubariki sana. Tutakutana wakati mwingine, tutakuwa hapa tukiendelea kujifunza somo hili la maombi. Asante sana, nikutakie wakati mzuri na Mungu wa mbinguni akubariki sana.